Siku ya tarehe 14 kuamkia tarehe 15 katika maeneo ya fukwe za Mbweni tulibaini uwepo wa kundi la vijana ambao walikuwa wamejificha katika mikoko, ambapo vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vilipata taarifa na kufuatilia swala hilo, ambapo waliwakamata hao vijana na baada ya kufanya mahojiano ilibainika kwamba hawa ni wahamiaji haramu. Katika kundi hilo, baada ya mahojiano imebainika kwamba 30 wanatoka nchi ya Ethiopia na 6 wanatoka nchi ya Somalia. Taratibu za kuingia katika nchi yetu zinafahamika, lakini tunaona sasa wimbi la vijana ambao ni vijana wenye nguvu kabisa wanaoweza kusaidia uzalishaji katika nchi zao na hata wakaja katika nchi zetu kwa kufuata taratibu, wanakuja kama wahamiaji haramu. Mkoa wa Dar es Salaam, uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama vya mkoa wa Dar es Salaam viko imara kabisa. Tunatoa rai, hatutaki hali hii iendelee. Na bahati mbaya watu hawa wanasaidia na raia wa nchi zetu. Raia hawa ni wakazi wenzetu, tunakaa nao katika mitaa yetu, tunaishi nao katika miji yetu, katika majumba yetu. Lakini na sisi wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam tunaona kwamba ni sawa tu, kwamba hilo ni swala la watu fulani. Si haki wala si sawa. Tunapoachia wahamiaji haramu wanaingia katika nchi yetu, tunapata wageni wanaoingia bila kufuata taratibu, tunahatarisha usalama wa nchi yetu, kwa sababu hatujui wameingia na kitu gani au dhamira yao ni ipi. Na wale raia wakazi wetu wenzetu ambao wanashiriki kwa tamaa zao na ulafi wao na ufisadi kwa kupata fedha kidogo kushirikiana kuwaingiza hawa wahamiaji haramu katika nchi yetu, katika mkoa wetu, ni wahaini, ni wasaliti. Unapokuwa msaliti ni mhaini, kwa sababu unahatarisha hali ya amani na utulivu wa mkoa na nchi yetu kwa ujumla wake. Sisi tunatoa kauli, tuko vizuri, hatutaki tabia hii iendelee. Yoyote ambaye atabainika kushiriki katika vitendo vya kuwaingiza au kuwahifadhi wahamiaji haramu, tutamchukulia hatua.
Sheria yetu sasa hivi inatoa adhabu kali sana kwa hao wote wanaohusika na uingiaji holela pamoja na wale wanaowasafirisha. Kwa bahati nzuri, ndugu waandishi wa habari, wiki mbili zilizopita kuna baadhi ya watu wameshakamatwa katika mkoa wa jirani wa Pwani, ambao miongoni mwao ilibainika 6 ndio walikuwa vinara katika kuchangia au kuchagiza hii biashara ya haramu ya usafirishaji wa binadamu. Kwa hiyo baada ya kuwafikisha mahakamani, naamini pia ndio imesababisha hata hawa wengine pengine wakapotea njia baada ya kupitia pwani waliko kuzoea wakaja Dar es Salaam. Lakini bahati nzuri pia kwa sababu wamekuja Dar es Salaam, wamekuta Dar es Salaam tuko imara chini ya uongozi wa Mheshimiwa mkuu wa mkoa wetu, Mheshimiwa Abubakar Kunenge, tumeweza kufanya kazi nzuri na tutaendelea kufanya kazi nzuri, na kwa sababu mkuu umetuahidi kwamba uko nyuma yetu, basi na sisi tunasema saa zote kwamba hatutakuangusha na tutahakikisha kwamba tunafanya kila jitihada inayowezekana ili Dar es Salaam kamwe pasiwe sehemu ya uchochoro wa wahamiaji haramu kama ulivyoeleza. Pia kwa mujibu wa sheria yetu kifungu cha 46 cha sheria ya uhamiaji iliyofanyiwa marejeo mwaka 2015 inaeleza wazi kabisa kwamba mtu yeyote anayehusika na usafirishaji akipelekwa mahakamani, makosa yake akibainika kwamba imethibitika hivyo, atapewa adhabu ambayo ni kifungo cha miaka 20 au milioni 20 au vyote viwili. Lakini pia sheria imetupa mwanya wa kutaifisha vyombo au chombo au sehemu yoyote ambayo imehusika kumhifadhi mhamiaji haramu kutaifisha. Kwa hiyo ninachotaka tu kuambia wananchi wa Dar es Salaam na wakazi wote kwa ujumla, tujihadhari sana na hii biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu, kwa sababu hii inaweza ikukupa umaskini badala ya utajiri. Kwa hiyo naomba sana turejee tufanye kazi halali, tupate hela halali, sio vinginevyo.